بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, shukuru Mungu subhanahu wa ta'ala, shukuru hai, shukuru uzima, shukuru tawfiki, siku za khairi zinakinendo chimokatike katika rahma za Mujitu na neema na fadhila za Mujitu subhanahu wa ta'ala kuukuru katika siku 10 za akhiri ya Ramadhani. Mujitu chigargara nashfanya katika watu takuwaliwa leo insha Allah taala. Ya ahbabu fillah, moi katika hadafu nkuru ya darsi hizi ni kuleta shuur katika kalbi zitu wasi watu wema awa msawa fanyizo dadareto nami takhadira kudadharatu nami takhadira kufanya wafanyizene kuto daraja hizi nami nondoke ndadharate pate daraja kama hizi inshallah taala. Leo shitakurudano walu moi mnangala moi katika wakuru wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muntu petro daraja nkuru takriban wingi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tawapata sharafu kama jinsi sahaba kama huya Petro, naye ni moi katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, naye ni moi katika mikulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardah. Akambilowa Mungu subhanahu wa ta'ala kirimire ya ajabu, kirimire mbele kwa wawae ni Sayyidina Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire ana madinatu ilmin wa aliyun babuha, mi ni mui wa ilmu wa mujitu mpero nango ya kingilila dini Sayyidina Ali. Yakanda mujitu mkirimile kwaye ni bab mana wa masahaba kulu wa masahaba bashir la janna wawaye Musa. Ya pili mamaye ni Fatima az-Zahra, ni Sayyida Fatima mwanamke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chimpendo kama roho Mtume chimpenda mwanamke Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. So masahaba wengine Petro qadri kwa dajisi kama Sayyidina Umar qadri kwa dajisi, Sayyidina Abubakar qadri kwa dajisi. Ya tatu jadduhu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kule ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaddatu dade nani? Sayyida Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Dade ni Sayyidatuna Khadija, shpendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam wana sita, nusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, nusuru dini ya Islamu mpaka ondosheni katika mujitu kukirima Sayyidina al-Hasan radhiyallahu anhu ardah, sahabiyun jalil, ni kuwaye ni sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mene Mtume maminire fi Islam. Hiyo ni tano. Ya sita zazila katika muyi wa Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maka watatu wa Hijria, baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda muyi wa Madina kalete takriban miaka mitatu baada ya zita za Uhud, zazila Sayyidina al-Hasan radhiyallahu anhu wa ardah. Yingine nakabilowa ni khamisul khulafai rashidin, ni watano awaje baada ya Mtume kufa Sayyidina Abubakar shishiro, baada ya Sayyidina Abubakar kufa Sayyidina Umar shishiro, baada ya Sayyidina Umar kufa Sayyidina Uthman shishiro, baada ya Sayyidina Uthman kufa wawa Sayyidina Ali shishiro, Sayyidina Ali baada ya ulela Sayyidina al-Hasan talila kwa ni karka al-khulafa ar-rashidin, ni karka makhalifa washishiruki na za dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Moi katika karamu kuu ya Petro hadi lamma wulida jaa bihi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wardahu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dai zazila Sayyidina Ali ili furahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambile leo zalila mikuru ya Rasulullah, mwanamkeo Fatima zazile Mtume sallallahu alaihi wasallam adile fafariha bihi farhan adhima, furahile Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi, wasamahu al-Hasan, ondoshele mpele ina ya al-Hasan tomolelo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ondoshele madhinilile Mtume sallallahu alaihi wasallam mashikironi kake mtindilile wakhlali aqiqa Mtume sallallahu alaihi wasallam wadaa lahu bilbaraka.
Moja mtile baraka huyo katika sahaba kama huyo. Sayyidina al-Hasan radiyallahu anhu ardah kana min ahabbi an-nas ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni katika wa mtume chiwapendo zaidi. Weshpendo na mtume sallallahu alaihi wasallam pesa na mujitu ni muntu lewaniro ni shpendo cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal si watu jisio hadire mtume sallallahu alaihi wasallam nombelele dua, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, ya Rabbi moja umempenda huyo mikula Hasani na khuromba moja na mpende muntu ni shpendo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, ni shpendo cha mujitu subhanahu wa ta'ala. Na hii ni darsi nkuru mtume sallallahu alaihi wasallam wikule jisai chimpendo, kana yaakhudhuhu ma'ahu ila almasjid an-nabawi, chimtukula chenda naye msikitini kama mtume sallallahu alaihi wasallam, yeni maana chihaba fi awqati salati, katika wakati wa sala. Ibra ni ndio unasibu kwa wawaye mujitu fanyize ni sahaba wankule fanyize ni mtume, kisa tena mara zingine baba mara wapotoshele ndiwe wankule ondoka mmelele mala za khairi hizo ondoka mpeleke mtume sallallahu alaihi wasallam chimpeleka tena fayusalli binnasi hapa mbele chimeto yena kusalisho wantu adire waliko mtume nikaa farasini chimpanda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni raha gani waipete mongo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yarkabu ala dhahrihi wa huwa sajidun, mtume zile sajuda Sayyidina al-Hasan panda na mtume sallallahu alaihi wasallam fanya sujuda ndreshwa kasula kumsikitisha maana inatezuluke na furaha ngalisa mtume sallallahu alaihi wasallam rahma na wana vitu demoi arabi ile mene mtume sallallahu alaihi wasallam isai na kwa buso buso tezo tezo nao mambile mimi na wana kendra hata mara moso busi busi wala steze nao jisi jisai jisi mambile kupata tahagani cha mujitu kutomea rahma katika kalbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahim hata katika mikule Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi wayuqabbiluhu chimbusa Mtume sallallahu alaihi wasallam wayadau fi hijrihi chimekaziweroni kake hadire wayarqihi wa kana yuallimuhu alhalal walharam. Hata imara chaba chondoka chimbarsha chondoka chimnombe mujitu chimnombeo chizimaliza moi katika sharafu nkulu ya sahaba kama upetro masahaba wengine ndio wapata nikana qila innahu ashbaha an-nas bin nabiy sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan, fanana zaidi na mtume muntu fanana zaidi na mtume sallallahu alaihi wasallam aliko ha na wale kambiloa Saidina Yusuf na Nabiyullah Yusuf na kambiloa wake waingile wapelazisu tilanga zintu jisawa shekh zala nangalai jisi gora zao tu jisai sura naye pena nusu tu ya sura za mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio huyo nafanana na mtume sallallahu alaihi wasallam sura ze ni qadarai. Sayyidina al-Hasan bin Ali si watu hiyo ina katika daraja nkuru ya Petro Mtume sallallahu alaihi wasallam di al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, ni masayidi ya vijana wa jannani, sayyidi yao watakupitwa mbele ni Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire siku moja mtukiro ondoshere bigile fali bigililo hadire inna ibni hadha sayyidun, maana wa umikula ni sayyid hadire wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn 'azimatayn, grupo mbili za Islamu zinasula kupigana kuhalashana kisambovu, mujitu takuondoka utafanya sulhi tafanywa waye takuleta sulhi min almuslimin Islamu wona sulu kuhalikana mujitu takuondoka tafanya huyo waye takuwa ni sulhi na shitakuona mbele insha Allah taala kuwaye ihakikishire hiyo si watu jisiyo chiwaye ondoshere zazila katika numba ya taqwa, numba ya ilmu. Hadiri Sayyidina al-Hasan radiyallahu anhu wa ardah kana min a'lami ahli zamanihi, waliko ni muntu katika watu maalimu wakulu wa waktile waliko lima la na muntu ni wankule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kasani jiza kwa jisiyo na muntu wawaye ni Sayyidina Ali, kasani jiza kwa jisiyo na muntu wawaye mamaini ya Sayyida Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Pokele hadithi kadha wa kadha kamtume sallallahu alaihi wasallam kana min fuqahai sahaba, katika mafaqihi wakuu wa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hasan waliko ni moi katika au nakambiliwa kana al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ardah Min akthari nnasi ibadatan, ni katika watu wachimabudiri mujitu zaidi. Kasani namwona wakule, namwona mamai, namwona wawai, wote wamo katika ibada. Na ichondoka chambata tena kabla kana idha tawadda asfarra wajhuhu min khashyati llah, chitawadha tu zimma usowe chwa mtandano jisi mzima mhundu chondoko chiwo min khashyati llah, kumtia mujitu kwa dahanisi misa nakasema mbele ya nani? Mimi nakenda kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Udhu tu chimtira khushu'i kulu. Wa kana yabki inda dhikri almaut, muda chidhukuru mauti chilla chilla na chimaliza na moyo katika khairi kulu ya ibada toka wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqumu al-layla tawilan, masku chondoka fanya ibada masku mali na sisi kuona kila watu wema wasikia kwa dhukuru hapa moi katika sifa takriban wote wanayo masku yao wachihayisha masku yao ka ibada, wachisimama sala mpaka mtu shfuramiru kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabilo waliko kana min azhadi nnasi, mutu zahidi pero dunia mongo na idhukurila kuaish penda kuhija na hija kuchendwa kamilu na farasi na ngamira Makka ta Madina isakule lelo nakabiloa enzele hajja mashian 25 mara kamilu chendo mara 25 vile enzele hija kamilu mara 25. Ajabu, Allahu akbar. Hadi wakana yunfiqu amwalahu fi sadaqati, mali cha tomora tujisa Mtume sallallahu alaihi wasallam pete chia tomora tutachiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam akhiri umri na kufa dirhamu sita ba zimsalilo nyumbani kake hadire haondoko potelo fahamu chiruda fahamu za istomela hizo tomorani mara moja spendi kudirka mana mujitu na bi mujitu kaka tomorani upotelo na fahamu rudalo na fahamu aistomela kahima mara moja tomora hadire naye waliko kama wankule waqasama malahu ma'a alfuqara'i marrat, mali chipata chenda chewawanyiriza masakini marakamu. Nakabilowa Sayyidina Al-Hasan radhiyallahu anhu ardah wawaye Sayyidina Ali muda Sayyidina Uthman ulela walikuwa fitna katika Islam. Kasani Sayyidina Uthman ondoshele mersheza na katika watu mlelo baadhi yao ni Waislamu wamtawanyizo mazi hisa watu wala wangenela mna mbili katika Islamu wamoyo dini lazima na lisizo ari Uthman. Sayyidina Ali adi sio sharti Waislamu sikaenda nako kwa sisi kuhalikana sisi kasisi wachiza ikiwa fi ambili kwayo kubigana mpaka ibigena mpaka itawanya namazi mpaka wafile kama mtanga katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali budaye ondoshero talilaye na watu wengine wanamelereshwa hapa katika mui wa Madina illa kuwaye ondoka na natomole ari na mtomole Uthman ari na kila kitu mui wa Madina mzima gurile nzere Iraq nzere shikanta kufa. Sayyidina Al-Hasan enzere gurile pamoja na wawaye gurilo anshize hapo muda wakati anshizo shimaliza wawaye uko hapo ublela Sayyidina Ali nakabilowa ublela na Abdurrahman ibn Muljim ondoshere bishire kalpanga laye pashiro sumu tetelpanga pashire sumu jisa sura bigilile Sayyidina Ali hadire chimaliza Sayyidina Ali tukila andishela magarabuni peshela nyumbani hadire chimaliza hasa hakufa hadire absiru daribi mereni mnagaleni oyo mtumbishiro at'imuhu min ta'ami teni mujitu nisheni chakucha chake sondokeni mbiga wala mhalasha hadire wasquhu min sharabi mnesheni karkamaia chimaliza hadire an-nafsu bin-nafsi in halikwame chifa hapo naye naondoka na uloa faqtuluhu hichiwame file naye mubleni kama qatalani jisaye nublelomi wa in baqitu raaitu fihi ra'yi michiwame babele hayi nimitakulangalo yamitakuondoko tamfanyo. Sayyidina Ali nakabiloa ondoshele nishize muda siku tatu wele taabani maradhi ya mzidile misumo yamingire kakamazi ya mingiro file chimaliza Sayyidina Al-Hasan radhiyallahu anhu ardah ondoshela wantu apo wamtalile kuwaye ndiye na kuo khalifa ya Islamu, khalifa ya Islamu kuwaye na kuo talila naye mbele baikanda tinzile goani kuwayo Ibn Muljim oyo hadire mtomere habasani chimaliza chondoka chimubla bisa mublelo Sayyidina Ali. Isa tena nakabilowa baadi yaye Sayyidina Ali chimaliza nakabilowa Sayyidina Al-Hasan radhiyallahu anhu ardah maka wa 40 wa hijria, maka 40 wa hijria baada wawai kwa ulela na naye miaka 37 talilandie kuwaye qaidi ya Islamu dunia nzima, ni khalifa watano katika Islamu Sayyidina Al-Hasan. Nakabilowa inenzere tersheze muda miezi sita tu, miezi sita tu chimaliza ondoshere mdatilile Muawiya bin Abi Sufyan, kwa sababu chiza inakuwa fitna nkulu kwa Waislamu, watakupigana watakuharikana kila kitu khairi la siri upresidenti nzimaye amemekulatilile mekulatilile na fishizi jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire maana wa huyu mujitu tamfanya sababu kuu ya kunusurika Waislamu wachiza kenda kuharikana. Leo mtu kupata upresidenti lata khira kishikila miezi sita miaka sita akhira ondoshera dire kasa kurusura Islamu kasa mazi ya Islamu istamanyike ni khairi ndimi na kulato na kuondoko na kilatiro chondoka lasile kufa zimaye chenda chirudira Madina kamtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza hafidhile mazi ya Islamu yahafidhishile jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire kuwaita kuhafidhika. Sayyidina al-Hasan radiyallahu anhu wa ardah nakabilowa hilmuhu alazim, waliko ni muntu mwenye sabri nyingi waliko na sisi tutakubarata ni katika akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam bishila majiwe letela malaika kenda kwa seta seta watu, lakini waliko ni halim Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshele sabri sallallahu alaihi wasallam manombelele dua na ye Sayyidina al-Hasan radiyallahu anhu ardah jaa rajulun fasabbahu, ile mtu tanzile falamma faragha qala lahu al-Hasan ibn Ali daima bizo kumtanda mambile adhunnuka ghariban min akhtashak wa ni marti fa in kunta ja'ian at'amnak chiwawe na yondala sitakulisha hadi wa in kunta muhtajan a'taynak na chiwawe na haja chintu mapesa saidoa huko tanzile dia nambe kama we na yondala ya akhi khairi chukulishe kama we na yodibu ondoka chukulangale hadire fabaka rajul lizile waqala Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu mujitu na iwa maana yehendo ipeleko utumewe ulangalo kwa watu wa khair ngala watu kama awaya hadire zote hizo zaifanyiza na kaenda wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha ziwovu moto fanyize sirashirize ziwovu takuwa kama yeye na wewe wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaiti barshizo naye fanyize sio waliko karimu na kabiloa waliko faqala lahu alfaqiru sumoi moi ondoshele mpele mtu maskini ondoshele msaidile wa maskini furahile pele mali mingi. Faqala lahu alfaqiru jazaka Allahu khaira mujitu nakujaza khair ya shero pero chondoka chimambira nahnu aula bishukri ndisi usulokondoka khushukurawe liannaka qabilta minna betete chikupeleza dunia wechitakoza akhira sitakoa sindisiba hosulwasi kuwasi china khushukurawe bisawa chondoko wachiizisho katika kauli zake muhimu Sayyidina al-Hasan rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu ardah nakabilowa chahada ad-dunya dhillun zailun, dunia hii ni kahosi tu, hosi iwa ichondoka basi tena muti hata sijui iko hosi iwa ichondoka basi tena muti tinike wa iwa sio nzima hadi dunia ni kahosi hiyo tushadara baada wakati itakuondoka na sijisio leo ni ibra nkuru talile awote watu wasije kosoa waliko wachiisha wafanya ibada fanya wako mitume mujitu waliko 120,000 na kamu wote tawako masahaba mtume tasai kufa hapo masahaba 120,000 na kamu wote tawako.
China Sayyidina Ali wa baadhi yao na tabi'ina tabi'i tabi'ina, maulufu na milioni ya watu wa ile nikaa habasa. Mtu huyo utilo habasani hapa utamoloa, utilo habasani hapa utamoloa. Si hapa chiresela tushiketoa stela chiresela kwasi waliko mzee witu jannani bila sidare jibu fulani fanyize mujito tena kimpeleka duniani. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Mtu takuondoka takurasho uongofu takuletea mtume takuonyesha ndira ya kuruda jannani, takuondoka takurasho takuruda. Faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, takuwa napata khasara, takuwa mtu takuondokota takuwa na maaso Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa na kendra mahala ambapo Sayyidina al-Hasan radhiyallahu anhu wardah. Ya alahbabu fillah, ni katika pendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu pezana na Mtume nawe lazima kumpenda. Leo moi katika jawabu muhimu kasina kwa kirima darsi nkuru ya sishtaro katika leo, baadhi ya ilmu ye, baadhi ya sharafu ye, baadhi ya zuhudi zake, baadhi ya qiyamul layl na zingine zote, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam adire hendani mi kwa sababu yani kupenda mujitu, ni mhendani mi kwa sababu yani napenda mujitu, fadla, ihsani, riziki, kinumba yaina kifanyilizo zote Mujitu subhanahu wa ta'ala mhendani mi kwa sababu yani kupenda mujitu subhanahu wa ta'ala. Na wapendeni ahli beitia kani kumpendami ahli beiti rasulillahi, kuondoka we kwawe na kupenda wapende kawe na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, chiondoka chiwaizisha chiwapenda chiwakuza mpenzele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni moyo katika neema nkulu chiwa kwa huyu ni mikulu Mtume sallallahu alaihi wasallam pete sharafu nkulu tayiko dukani kwa kuzo hata shifanyaye kadiri kaenda kuro kwa dhambi nami wankula nawe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kamujitu sulo humpo kama sheikh yitu chifarama na chichambila dile nimene nambusa mana tujisi chihaba karkame mola tujisi nambusa mara nyingine mbusa moi mtu atasomo sura mara ni matata matata ne yalsuko nambile Sheikh Kasani jisi hadiri awa na sharifa mazi yao mazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mazi ya tukio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miye na amali zetu zoywi, lakini mazie huyu wawe na monojisi wankule ni Mtume, dade ni Sayyidatuna Khadija, wankule nyingine Sayyidina Ali, dade ni Sayyidatuna Fatima, wankule ni Sayyidina Hussein. Huyo tukile mazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni silsila ila zero tanguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa kuasi lazima kuisha kuwapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuwaizisha mahala uhingiro ni nuru, mahala uhingiro Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala utila baraka mahala uhingiro hapo. Mimi tu ngala sharifu yuzi tufiro sio leo kila mmoja aweta muzo ngala ni nuru alikuinai Muhammad nuru sio tile nuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ondoshe katika dini kila kitu. Sharifu Mubidi chirangala nuru kulu katika mui sharifu itu hapa Sharifu Umar ngala nuru na ahlu baiti Rasulillah kuondoka lima la mtu ngam wankule ni Mtume, dade ni Sayyidatuna Khadija, dade nyingine Sayyidatuna Fatima, wankule ni Sayyidina Ali na inenda zote ni watu takwa na ilmu na kila kitu nikao kwa na kumheshima na kumpenda Mtume. Mtume ndiye wapendeni kani kumpendami ni alama kwa mpenda Mtume kwa penda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Chiwa kirima Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na yetakirima. Leo wengine ondoka kitu wakati hiyo ya siku hiyo mimi nibuse nifanye, man sharafa nafsahu fa huwa sharif. Takupata wapi mimi na hukumu milioni dola nenda lolela kwa mimi kwa mikulu Mtume ukhadiri atashfanyaye shtakumai daraja zao ni kuondoka kwa penda. Almar'u ma'a man ahabba, tafufuliwa na wawe upendo mudawa takendo kamtume sallallahu alaihi wasallam kwa ngola yao nasi anashike mkono sio. Insha Allah ni muhimu zaidi kuasiche nazo heshima nkulu na masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hasa ahlu baiti Rasulillah mpaka moyo kabilowa ondoshele kwa gumu matata matata ambila we haikhifi chintu kwa wangulo ni Mtume chintu haikhifi ondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam shishila stana de kopi mutu da ilo kwa miskhadiri mshikila chintu mi kulami Wamisa khadiri kuifa chetu kumshifaira takwa shifaira watu mudhnibina wakuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahlu baiti Rasulillah lazima chiwa nayo waqar na heshima ya watu watukirumazia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo dunia nzima takriban wakomizo dini wafanyizo wadadhaleto na kila kitu ni ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mahala wote kwako, enda Kenya rangala kazi kurukuru, enda Yaman rangala kazi kurukuru, enda Sudani rangala, enda Misra rangala, kila mahala Mungu subhanahu wa ta'ala fanyize ni nuru ila yaum alqiyama. Satena nasi kuasicha na kuondoka kudadharata kuwaizisha watu waizishiza na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena moi katika durusu na ibar tarafu ya shipendo cha Mtume hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, penzela sayyidu shababi ahli janna na kabiluwa ni kwa fadlu ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, wana fadla kuru, wana fadla kuru kama Mujitu subhanahu wa ta'ala ni spendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili darsi ya sisi kupatoka Sayyidina Al-Hasan radiyallahu anhu wa ardah, ahamiyatu sulhi baina almuslimin, kuondoka fanya sulhi baina islamu chiza kurangala ruhu sio kuadirishile maneno ya presidente jeshi zimai kwa chinumecho yawe takwamuru na kurasha khair afishize kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mazi islamu kuwayo na kuhafidhika ni neema kuru. Hizi ni akhlaqi za mitume na wana wa mitume ama ikuru mtume. Nyingine alafu walhilmu, kuwahi kafisha mtu kuwahi na kadara kuondoka kafisha na kuwahi ni halim. Isasi cha dilo nakhtandoa ye mtu namtanda mbi kama we balize mtanda mbi kama we naondara nakana khopami kama we so chitu nanko naambila hadiri Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu mahala hii peleko risala mujitu utala apeleke tu mahala hawa ni nuru. Nyingine darsi kuru na ibra ya sisi kubaratu kwa Sayyidina al-Hasan na teteka wankule teteka dade teteka mamaye ni azuhdu fi dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata shkhadara hata siku moja dunia tamingira qalbini wala taj'al ad-dunya akbar hammina, dunia sifanyilize kwa hamu ya kuru kimera dunia kwa akhira kuna chitu msulombilize. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, pata mahala mbilize wawe napata kuliwana. Nyingine ni ibada, kana a'badu nasi fi zamanihi, na waliko abidi mkuru na waliko alhirsu ala wahdati al-umma, wanaoikupa Islamu wanayoamoi kolko kuwaena kuondoka kurashiza ruhu hata kuwaena inakufoa kwa ajili. Kabla ya kufa Sayyidina al-Hasan radiyallahu anhu ardah ondoshere rosele bene kuwaye apa usoni kake yandishila suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Na wakati oyo Sa'id ibn al-Musayyib nakabiloa ondoshere kifasira hadire anna ajalahu qad iqtaraba, ajala yako iwele karibu, maana ibene Qur'ani apa nakabiloa ondoshere isa tena riwaya namna kalamuna ziko namna ya ondoshero firo sikitu kachimini kama pema walikosea tazihaba Husaini file Karbala file kaoni na andala Hasani file kasumu mublelo muke dhalimu mukewe yadila lekereza ondoshero tililo sumu katika kujake sio mara moja sio mara mbili hadire mpaka ondoshere Sayyidina al-Hasan hadire lamma ishtadda bil Hasan ala al-waja'i hadire mudai ondoshero mlazo na mlazo zimawe hadire moi mgililo mambile ya Aba Muhammad ma hadha al-jaz'a nayoni shishila nani nayoni hadire ma huwa illa an tufariqa ruhaka jasadan stichituwe ni ruhu tu na kulindo maramo kwa na khulawa katika marungoyo kwawe takenda kawao Sayyidina Ali na kudirkamana natianiwe nakenda kudirkamana na mamo Sayyida Fatima natianiwe hadi nakenda kudirkamana na wankulo Mtume sallallahu alaihi wasallam naktiani nakenda kudirkamana na dado Sayyidatina Khadija naktiani nakenda kudirkamana na amiyo Sayyidina Jaafar naktiani nakenda kudirkamana na Khajazo Khasimu Abdullahi Nakienda kudirkamana na yaya zo Ruqayya Ummi Kalthum, nakienda kudirkamana ndiye fasurriya bi an ondoshe furahili baada ya bishara sura mambire kama Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal nakamilo mudai ondoshelo hali ya mauti bastena na kugalgalu bastena ruhu na mlao mkewe na kuwa adi wa Bilala Bilali wa ruhu na kukambeleza hadire si hade bajisirambire wa ghadan nalqa al-ahibba Muhammadin rasul de ruhu mara moja chimrawa mikesho na kenda kudirkamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikesho na kudirkamana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sina sisi khadira hawa watu sijopenda Mujitu subhanahu wa ta'ala wote itwimo katika Qur'ani takpata bishara jisio mawi katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam chivila Thauban chimpenda Mtume mangishe na ruhu kila chimtamana shifakata kuya kumwona, chimtamana shifakata kuya kumwona mara moja mingile hamu katika chitani hadire ya akhi ndo michondoka ichifoa jannani Mtume daraja itakuwa ilu zaidi, miaka itakuwa ni ntini ntini mitapatai kumwona mzimawe na khumika mpaka mbele sasile tabani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile Thauban nayo ni mbona nini nakufanya jisima mbile kurba kuu ya amina ya Rasulullah hapa mimi bareti sana kupendo kila mara fakata wa amina kuona, lakini siku ya kiyama bile ichingilo jannani mitume tuko daraja yao mimi nami takuwa niko ntini hadiri koma hiyo na kurulo hiyo ndio hadiri Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam chirinda mujitu shikiza aya wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Mutu takuwa mtii mujitu na mtume we fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim. Ndio katika kila sala tuna Mujitu subhanahu wa ta'ala ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sina Sayyidina Hamza wa shuhada'i na wengine takuwako nao takuwako. Sasa tena nakabiloa nakhtiyaniwe lelo ruhu chondoka chukulawa wawe nakenda kudirka manapa na Mujitu subhanahu wa ta'ala katika sura al-Fajr deni mutu mudaruhu nakhkulowa utumilo malaika umwambie ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, ruda kamojo ewe nafsi tuziro mamilo mujitu imtiio mujitu ishize katika jisa mujitu sulo irji'i ila rabbiki, wali mtihani mukisile ruda lelo kamojo radiyatan mardiya mojo radhi subhanahu wa ta'ala fadkhuli fi ibadi, ndio ingira katika watana wema sina Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, Mtume, masahaba, ruhu hiyo italopelekwa katika watu wema. Wadkhuli jannati, kuondoka kwa na kiingira janna ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kambiloa Sayyidina al-Hasan iturushile kuwaye mambile mune Hussein mambile qad suqitu summa ghayra marra, nesheza sumumi nesheza soto maramo mara nyingi, lakini mara hii inakunhalika hadire. Faqala man fa'alahu, nani fanyizo hadire. Fa aba an yukhbirahu ize hasa imu patana miwo kwa mangamizo hasa na sogondoka na mistira ebuye Sayyidina al-Hasan radiyallahu anhu ardahu jitu mkirimile hadire Sayyidina Abi Huraira isa masahaba chapendo ahlu bait Rasulillah muda Sayyidina Hasan hali mkomero mpaka ondoshero filo maka 50 hijria yeza zile maka watatu maka 49 na 50 riwaya wado hizi zote za na kasoro kwa miaka 47 muda filo miaka 47 tu muda ondoshero filo. Na kabila Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu arda yasema hadire ya ayuha nas mata al-yawma hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadire fabku lelo shpindo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam filo lani lelo lani kwa ondokani lani masahaba jisatu mpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam walizile chimaliza ondoshere ruhuye ifile kwa ila zile ruhuye sharifu na make ondoshere zishila katika Baqi'ul Gharqad jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikolasiri wasia wa amina amin zikowa katika hijri Aisha. Mtume zishila hapa, Sidina Abubakari zishila hapa, Sidina Umari hadiri talani idhni kuwami zikuwami posto iko hapo iko posto.
Zikuwa na mtanane hapo hawajua kwa shisho kwa dile khadiri ba Uthmani ba kuzikuwa hapo zishila Baqii na itakenda tapeko Baqii ondoshele peshela Baqii zishila pamoja na mama zishila hapo Sayyida Fatima radhiyallahu anha wardaha, china Sayyidina Uthmani, china Ummi Kalthumi, china Sayyida Ruqayya na masahaba 10,000 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zishila nao katika Baqii al-Gharqad. Na kabilowa sira ya Sayyidina al-Hasan hichi barsha ni kuwa al-izzu fi taqwa, izzi ni kuwa na mtia mujitu na kuhanda kwa miwankula ni Mtume, mame ni Sayyidatuna Fatima, wawe ni Sayyidina Ali, chidadharata na kufanya ibada, fanya ibada mpaka wale mwanachuoni hadire wale chabilo huu ni mikura fulani, wawe ni jahili na kusaidani chabilo isa huu ni mikura fulani, huu ni mikura fulani, kila kitu kudadharata si wasikina kudadharata inaweka ilmu, inaweka khairi, inafanya jawabu ya khairi na kudadharata katika ndira za khairi. Za tena na Sayyidina al-Hasan radhiyallahu anhu ardah, sira yake ni nkuru na inayo ni atira, inayo ajabu mashallah. Naye ni moi katika Petro masahaba tunapata Sayyidina Bakari za Petro tunapata, Sayyidina Umar tunapata, Sayyidina Ali tunapata, mtu wankule ni mtume wawaye ni Sayyidina Ali, mama ni Sayyidatuna Fatima, dade ni Sayyidatuna Khadija. Hawa wote ni katika watu wema wa bashir la janna. Sayyidatuna Khadija bashir la janna, Sayyidina Ali bashir la janna, Sayyida Fatima min sayyidati nisaa ahli janna, naye sayyida shababi ahli janna tazaikufa. Wote hawa ni katika neema kuu Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkirimile ni mujana tugala wa shabun nasha fi ibadati llah, ondoshere korele mpaka ingira kabrini kake kuwaye shishirendira ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala komele daraja hizi zote kayashika kambara la Mujitu, dini ya Mujitu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasi insha Allah Ta'ala chidadhalata ndira ni hiyo hiyo Mujitu uje ushiko, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, watashiko ndira hiyo sishitakuonyeza ndira ya khairi ya kwa kumanganya pamoja na watu wema. Mujitu namjaza khairi Sayyidina al-Hasan na shikumanganya naye katika Jannatul Firdaus al-A'la pamoja na wakule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa mujitu shikasirizo wakati wa khairi, siku za khairi hizi kudirkamana katika nyumba ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Mujitu shikumanganya nao inshallah katika Jannatul Firdaus al-A'la. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani za khairi za sifunzio shikasirizo chinamshukuru Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, chinamnaomba kistakabala na zisowero, chinamnaomba Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kishikomeza kishigargara kishipa nguvu na afya kishipa tawfiki ya kufanya ibada inshallah taala katika siku zisero. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kichilata huri na mulo chimalize kichilata nasi kisameha dhambi zetu kishpa Lailatul Qadr inshallah taala. Chidadala tena ya ahbabu fillah, ni siku za khairi hizi. Mtu Mtume wa sala vile takuwa khasarete mtu kwa inge Ramadhani mpaka inazidi samehewa dhambi zake khasara nkuru muntu wayo kama Lailatul Qadri sina kwa mujibu diusi peni man hurima khairaha faqad hurim, muntu tuharimilowa harimila khairi za dunia na akhira. Mujitu sikamili katika wantu tuharimilowa mujitu nashfanya min almarhumin, watu warahmela karahma za mujitu sishfanya katika min almahrumina waharimilila uburushiza katika rahma za mujitu. نشبه في الدنيا حسنة، نشبه في الآخرة حسنة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نچنا أهل بيت رسول الله شريف وشكل فاتحة نچنا مجيتو إن شاء الله تعالى تشغرغارة نچنا مشهودشة مجيت سبحانه وتعالى بين نجسة من كرشيزة نمشيخية نوانكولزا أهل العلم ni أهل البيت kwa penda kuizisha jisa sija na kupendo sharifu mdamu mdami takuvilo kenda kama kuna ino tishikeni mkono nasi insha Allah taala باذن الله الكريم. شكل فاتحة باذن الله.